Kwenye Baraka Show ndani ya Tonzi Radio. Baraka Show ukiletewa na mimi Emmanuel Dennis, ukipenda utaniita The Son of Zion. Leo ni Jumapili yetu, Jumapili la baraka. Tunashukuru Mungu. Najua popote ulipo Mungu amekuwezesha, amekupatia uzima, amekupatia uhai. Na natumainia kwamba Jumapili yako imekuwa Jumapili la baraka sana. Leo tutakuwa na mgeni wetu kama kawaida, jinsi huwa tunakuwa nayo kila Jumapili, huwa tunakuwa na mwimbaji tena wa nyimbo za Injili kila Jumapili huwa tunakuwa nao hapa ndani ya Baraka Show ikiletewa na mimi. Baada ya muda mchache tutakuwa na mgeni wetu ambao pia ameshawasili, ambao umesikia wimbo wake ikicheza hapo nyuma ikisema ya kwamba usifunge kuomba. Baada ya muda mchache nitamkaribisha. Tegea tu mahali hapo na mbarikiwe sana. Wood Sayun. Nakukaribisha kwenye Baraka Show ambayo inaletwa kila Jumapili na mimi Emmanuel Dennis. Kila Jumapili huwa naleta Baraka Show hapa ndani ya Tonzi Radio nikileta waimbaji ambao Mungu ameshawainua kwa kipaji. Leo niko na mgeni wetu ambao pia ameshawasili hapa, ambao umesikiza nyimbo yake hapo nyuma ikisema kwamba usifunge kuomba. Ni mwanadada ambao Mungu amembariki tena amemwezesha sana, ameshawasili mahali hapa. Wewe ambao unatusikiza unaweza enda pale kwenye Facebook, like our page, unaweza tuona pale kwenye Facebook, tafuta Tonzi Radio na ulike our page na ushare pale kwenye YouTube pia tuko mahali pale. Ninakukaribisha kila mmoja, maana niko na mgeni wetu ambao pia ako mahali hapa. Wacha nimkaribishe. Karibu sana mgeni wetu.
Asante, nashukuru.
Amen.
Naam.
Tunashukuru pia sisi maana umesikia sauti yetu, umesikia mwito kwa kubali kukuja.
Naam, nashukuru.
Naomba tu inue sauti yako maana kuna wengi wanataka wakusikize. Naona sauti yako iko chini kiasi.
Wow. Nashukuru sana.
Amen.
Naam.
Utatueleza tu majina yako, mahali umezaliwa na mahali umekuwa.
Okay. Nashukuru sana hasa wasikilizaji wetu mchana wa leo mahala popote walipo. Ningependa kuwasalimu hasa and nawakaribisha sana ili tuweze tukajumuika pamoja kwa kumsifu Bwana. Hasa kwa majina anaitwa Moullyne Omwa, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naam, nimezaliwa mie mwenyewe ni Msuba Mtanzania.
Msuba Mtanzania.
Naam, nashukuru.
Oh, umezaliwa kule Suba.
Ya, nimezaliwa Suba, tukakimbia hadi kule Mwanza kidogo. Naam, sasa nikiwa Suba mimi niko nyumbani.
Oh, Moullyne umezaliwa Suba na umesomea huko Suba ama umesomea Kenya?
Nimesomea huku sehemu za Nairobi.
Oh, sehemu za Nairobi.
Naam.
Kuanzia primary hadi high school.
Yeah. Yeah, kuanzia primary hadi high school.
Amen. Na Moullyne, tukianza jinsi naona wewe mostly hata nyimbo zako hapo nasikia umeimba hadi Kijaluo kama hiyo hii Wendo Malema, na wewe naona wewe unakaa Mtanzania, ukae Mkenya ama Mjaluo.
Naam. Naam.
Siri ni gani?
Naam. Okay, nashukuru sana kwa hilo swali hasa. Mie niko na mentor ambaye anaitwa Steven Papa na mchungaji ambaye anaitwa Mama Rosemary Miyumo. Wamekuwa wakiendelea hasa katika idara ya uimbaji na wao ndo wamenifunza hizi nyimbo za Kijaluo hadi ikafika mahala ambapo sasa nikazitoa kwenye studio ili niweze nikabariki mataifa kimataifa na hizo nyimbo.
Oh, wao ndio wamekumenta.
Naam.
Oh, Pastor Rosemary Miyumo, huyo yeye ni mwimbaji.
Yes. Ya, ni mwimbaji.
Huyo ameimba adiera adiera Yesu yero ya huyo.
Yes, huyo.
Msikilizaji unasikiza dada wetu akizungumza hapa, anasema ya kwamba yeye amekuwa mentored na Pastor Rosemary Miyumo na Papa Stevo. Papa anaitwa Papa Stevo. Huyo ameimba ya kwamba Hosana inemi waroya, inemi waroya, Hosana hiyo.
Naam, hiyo.
Amen. Naona nyimbo zako ni za baraka sana na uko na watu wa nguvu sana.
Nashukuru.
Na unaweza tueleza ulianza huduma yako ya uimbaji lini?
Hasa huduma ya uimbaji yenyewe imekuwa ni huduma ya safari mrefu. Nilianza uimbaji nikiwa mgali mchana hasa mchanga kabisa. Nilipokuwa kwenye shule ya msingi nilihisi nikiwa na huo wito, ambapo hasa dadangu mkubwa alikuwa akinihimiza sana kuwa Mungu akinijalia, alikuwa akiniombea neema Mungu anibariki nitoe albamu yangu. So nilipofika kwenye nilipokuwa walipokuwa wakinilea hasa wamekuwa wakinimenta kama mtoto wao, yani kihali ya huduma.
Wito huu niliitwa na Mungu nikiwa mchanga kiasi, but nyimbo hizi nimekuja kuzitoa hasa 2015.
Mm. 2015.
Naam.
2015 ndio umeanza kurekodi nyimbo zako.
Naam.
Na umeanza kurekodi album yako hii ambayo inaimba Usifunge Kuomba, ama kuna nyimbo ambayo ulirekodi hapo nyuma kwanza?
Naam, hii ni albamu yangu ya kwanza, ambapo albamu yangu ya pili yaje ipo studioni, najua by mwisho wa huu mwezi nitakuwa nimeitoa.
Mm. Mm. Mm.
Watu watakuwa wakilisikiza.
Na Moullyne, nikikuuliza sababu ambayo ilifanya wewe ukaingia kwenye mziki, ukasema nataka kutumikia Mungu kupitia uimbaji ama kupitia sifa, ni sababu gani ambayo ilikusukuma ukasema lazima nimtumikie Mungu kupitia uimbaji?
Amen, nashukuru sana kwa hilo swali.
Mm.
Haya, mimi nimekuwa na wito hasa manake wazazi wangu ni watumishi wa Mungu.
Mm.
So kwenye ile harakati ya kulelewa kanisani, nimekuwa mwanakwaya pale, nikiwa shuleni, nikateuliwa, nikawa leader wa Christian Union.
Mm. Mm.
So hiyo ilinipa motisha sana hasa ili niweze nikamtumikia Mungu.
Mm.
Kisha wakati nilipokuwa nikilala, nilikuwa nasikia Mungu ananishushia nyimbo kwenye ndoto.
Mm.
Hiyo wakati ilikuwa inabidi naamka na nakili zile nyimbo chini, alafu najikuta mchana nikiwa ninaziimba hata nikiwa pale shuleni. Ile time watu wanaenda maybe kwenye ile harakati tunapewa harakati ya kwenda lunch, utanikuta mimi nikiwa naanza kunakili zile nyimbo na kuziimba peke yangu.
Mm. Mm.
So huo wito ulitokea hapo.
Mm. Oh, ilitokea hapo.
Naam.
Maana nimeshakuwa nikihoji waimbaji wengi, unapata mtu anasema sababu yake ili atoe wimbo ama rekodi wimbo aende kumtukuza Mungu, alikuwa amepitia maybe changamoto fulani, maybe alikuwa mgonjwa kabisa, Mungu akamponya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwingine akasema maybe ametoka kwenye familia ambayo haijiwezi, ambayo iko chini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulingana na hiyo hali ambayo walikuwa wanaishi, ilibidi atumikie Mungu, maana Mungu amemuinua kutoka pale chini akamweka kwa kiwango kingine, ikabidi amtumikie Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe au maybe niseme maybe kwa shida fulani ama ugonjwa ama background ilikuwa aje, haikuwa mbaya, ndio sababu ukamtumikia Mungu?
Mhm. Mhm. Naam, ni kweli changamoto zipo, manake Mungu hushukisha mtu nyimbo kulingana na jinsi atakavyo kukutumia yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Kunao wale watu ambao wanaletewa nyimbo kuhusu maybe ile changamoto wanalopitia, alafu tena kunao wale wenye wanaletea nyimbo kulingana na hali ambapo wengine wanapitia.
Mm. Mm.
Hasa mimi nimepitia changamoto kiasi ambapo ilinisukuma pia nianze uimbaji. Nilikuwa napenda sana uimbaji manake nilikuwa napenda mwimbaji ambaye alikuwa anaitwa Angela Chibalonza.
Mm.
Wakati nilipokuwa nahisi nasikia nyimbo zake zilikuwa zinaniguza moyo sana. Kisha nikaambia Mungu, siku moja mimi pia naomba niinue katika kiwango kile alichomuinua Angela Chibalonza.
Mm.
So ikawa Mungu akaanza kunitumia, ingawaje changamoto zipo nilipitia kiasi, hata kwenye huduma hata sasa hivi bado lazima ukiwa na kitu kizuri lazima upigwe vita, vita lipo.
Mm. Mm. Yeah.
Manake tunaambiwa kuwa ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. So changamoto zipo zile nilizopitia, lakini Mungu alinisaidia akaniepusha nayo.
Mm. Mm. Amen.
Naam.
Msikilizaji, unasikia jinsi mtumishi wa Mungu tena Moullyne ambao anatoka kule Tanzania, unasikia jinsi anazungumza kupitia huduma yake, jinsi alivyoanza, mahali Mungu amemtoa na mahali anamweka akimtumikia kupitia uimbaji. Tunaenda kusikiza wimbo wake ya pili ambayo inasema ya kwamba Wendo Malema, yaani wewe ni mgeni ambaye ananitembelea. Ameimba kwa lugha ya Kijaluo, wacha tuisikize.
Asante. Wow.
Ni sababu gani ukatunga huu wimbo ambao unasema usifunge kuomba?
Naam, nashukuru sana kwa hilo swali hasa.
Mm.
Ili nyimbo Usifunge Kuomba ni nyimbo ambayo Mungu alinishushia kwenye ndoto nilipokuwa ni kwenye maombi.
Mm. Mm.
Nilikuwa ninafunga kwa wiki 2, kufunga na kuomba pasipo kukula chakula yeyote yani.
Mm.
Kisha Mungu akanionyesha jinsi watu wanavyoteseka, hasa wakuta wengine hata sasa hivi tunavyoongea, kuna watu wengi kule hospitalini.
Mm.
Wengine hawapumui, wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuwa siku moja nilipokuwa mdogo mchanga, ninaye kazini wangu ambaye alikuwa mgonjwa.
Mm.
So nikawa alikuwa ameniita pale hospitalini niende nikamuona.
Mm. Mm.
Kufika pale hivyo nikamkuta akiwa amelazwa. Nikauliza Mungu nitafanya nini na bado mimi ni mchanga sikuwa najua chochote yani.
Mm.
Kisha Mungu akaniambia nimuombe.
Mm.
Baada ya kuomba mtoto wake ndo alikuwa mgonjwa, mtoto wake alikuwa amelazwa, mtoto mdogo kiasi.
Mm.
Sasa baada ya kuomba naye tukaamini Mungu pamoja, baada ya siku mbili nikaambiwa kuwa amepona.
Mm.
Nayo nilikuwa na imani hili nyimbo nilitunga, maanake unakuta kwa wengi wakati tunapopitia hili changamoto ama changamoto mingi, tuna give up as in, tunasema kuwa sasa hatuwezi tukamtumikia Mungu maanake ni kama Mungu ametuacha.
Mm. Mm.
Lakini tunaambiwa kwenye hilo changamoto kizidi kumwamini Mungu naye atakuweka katika kiwango kingine.
Mm.
Maanake majaribu tu ni ya kukupima, Mungu anaipima imani yako ajue kama utamwacha ama utazidi kumtumikia.
Imani.
Hilo ndio lilifanya nikaimba hilo nyimbo.
Amen. Msikilizaji, unasikiza jinsi dada wetu tena mtumishi wa Mungu Moullyne anaongea. Anasema ya kwamba sababu ilifanya akaandika wimbo, maana alienda kufunga pale kwa mlima wiki 2 akiomba Mungu. Tena kulikuwa na mama ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa, akamwombea Mungu kupitia imani, huyo mtoto akapona. Ndiposa Mungu akampatia huo wimbo ambao unasema ya kwamba usifunge kuomba. Hata wewe ambao unatusikiza, ambao unatuona, tunakueleza ya kwamba mahali upo, kwa hiyo jambo ambalo unaona ni ngumu, maybe ni magonjwa, maybe hali ya kazi, usiache kuomba. Wewe omba tu Mungu, maana kunayo nguvu katika maombi.
Amen.
Na Moullyne, nikuulize, juu naona umetoa kanda nyingi, umetoa nyimbo mingi sana.
Nashukuru.
Kama hii ya Wendo Malima, unaweza tuelezea kwa ufupi mbona ukaandika wimbo Wendo Malima, na niko Kijaluo Wendo Malima, na wewe umesema ni Mtanzania?
Okay, hili nyimbo niliandika manake my mentor hao wawili ni Wajaluo, na hilo nyimbo nilikuwa nikipewa hilo tune, nikauliza Mungu tu anipe zile words ama nyimbo ambalo litapelekana na hilo tune nililopewa kwenye ombi yani.
Mm. Mm. Mm.
Kisha tulipoketi chini, tukaangalia, tukaona kwenyewe walisema kuwa lazima tufike kimataifa, sio lazima tuhubiri tu tribe moja.
Mm. Mm.
So wale ambao hawaelewi Kiswahili tukiimba kwa lugha ya Kijaluo najua wataelewa.
Mm.
Ndiposa nikatoa hili nyimbo kwa Kijaluo ili tufikie pia wale ambao hawaelewi Kiswahili, wale ambao wako kule sehemu za Rift Valley, kule Nyanza yani.
Amen. Nyanza ya.
Naam. Lakini bado nina tamanio ya kufikia lugha zote za kimataifa ili ujumbe ufikie hata wale wazee, wale wakongwe ambao hawaelewi haya lugha.
Amen. Mm.
Naam.
Amen. Na dada yetu Moullyne, nikikuuliza kwa uimbaji before urecord wimbo, maana kuna kuanga na changamoto mingi maybe ya fedha ama kupata studio ambayo inatoa wimbo ambayo iko na quality music ama iko na wimbo studio ambayo imejulikana ama ambayo inatoa kitu ambacho hata ukitoa urelease hiyo album inakuwa kitu ambacho imekubalika sana na jamii ama na taifa.
Naam.
Na changamoto kama huwa haukuipata, juu naona ngoma zako umetoa kwa studio ambayo ni bora zaidi na tena ni studio ambayo iko na quality nzuri.
Nashukuru.
Sasa changamoto haukukuwa nayo ya kifedha ama ulikuwa kwa kifedha ulikuwa sawa?
Changamoto lipo, changamoto lilikuwepo sana.
Mm.
Changamoto nililokuwa nayo hasa wakati nilipokuwa nikienda kurekodi, sikuwa hata na shilingi moja.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwa hawa wachungaji manake walinishika mkono sawa, au my mentor.
Mm. Mm.
Waliniambia hata kama huna hela lazima tutasimama na wewe hadi tuhakikishe kuwa umetoa nyimbo zake.
Mm. Mm.
Nyimbo zako manake ile wakati tulipokuwa tukifanya practice pale waliguzwa na hizi nyimbo.
Mm. Mm.
So ikawa Mungu akafungua tu njia, fedha tukapata kidogo kidogo kutoka, nilikuwa na hela kidogo tu.
Mm. Mm.
Lakini Mungu akaleta watu kutoka sehemu mbalimbali kama hawa my mentor, wakasimama nami pamoja, hii ndiposa nikaweza kutoa hizi nyimbo.
Okay. Mm. Mm. Oh, walisimama na wewe kifedha ama walisimama tu na wewe kwa maombi?
Walisimama nami kimaombi, kifedha pia, wakanielekeza kwenye lile studio nzuri ambalo nilipata kutoa hizi nyimbo zangu.
Mm. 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 Mm.
Nashukuru sana maanake unakuta waimbaji wengi hasa wale wanaoibuka, hasa wale wachanga yani, wakuta wanapatwa na changamoto Ngumu sana.
Mm.
Maybe huenda likawa mtu ataka kurekodi, ana fedha, ana hela, ukiuliza yule ambaye ameibuka akuonyeshe ile studio inayofaa, wengine wanakataa. Lakini ningependa kuwasihi tu, ukiona mahala pote ambapo pana mwimbaji ambaye ni mchanga bado, mshike mkono angalau muwe pamoja, mgrow pamoja, naye Mungu atazidi kukubariki.
Amen.
Naam.
Wacha nikuulize swali kwa hiyo neno ambayo umesema ya kwamba unapata waimbaji kuna wale wameshaibuka ama wako juu kuliko wengine, ama kwa kihuduma Mungu ashawainua kwa kiwango kingine.
Naam. Naam.
Ati ukiwauliza maybe wakuonyeshe studio wanakataa. Sababu gani wakatae na wao wanatumikia Mungu na pia wanataka kumtumikia Mungu, na Mungu anasema kwamba dunia yote imtumikie. Sababu ya Mungu kutuumba ni kumwabudu na kuinua jina lake. Mbona hao waimbaji wanakataa na wanatumikia Mungu?
Ni kweli hilo ndio changamoto tunalopitia sana. Utakuta ukiambia, maybe ukiuliza mtu, hasa kuwafikia sana inakuwa ni changamoto, maanake kuna ile hatua lazima upige ili upate kuwafikia wale waimbaji ambao wameibuka. So hiyo ndio changamoto ngumu kwanza. Hatua ya kwanza ni kuwafikia, inakuwa ni ngumu.
Kuwafikia.
Naam.
Si naona mnaweza wafikia juu maybe ukimpata wako kwa mkutano pale kwenye crusade ama mmeitwa mahali maybe kwa seminar ama conference, unaweza enda ukazungumza nao ama kuna jinsi wanakataa?
Ndio weza, lakini pia kihali ya heshima hauwezi ukawa approach hivyo, maanake ni watumishi wa Mungu. So lazima kunao ile njia ya kistaarabu unayostahili kutumia. Lazima utafute mchungaji wake ndiposa uweze kumfikia. Alafu pia kuna wale ambao wako na manager, lazima utafute manager wao ndiposa upate kuwafikia.
Ndiposa uweze kumfikia. Oh, lazima upitie kwa manager wao.
Naam.
Amen.
Naam.
Na umesema umetoa wimbo kanda yako ya kwanza 2015.
Naam.
Unaweza tueleza kuanzia mwaka wa 2015 hadi sasa, changamoto ambayo umeiona hadi ukatamani uache mziki ama imewahi kukuumiza moyo ni kama gani? Hebu tueleze.
Hasa nashukuru sana kwa hilo swali. Changamoto lipo na tena zipo kwa wingi. Wakati unapokuwa na jinsi tu nilivyosema hapo awali kuwa wakati unapokuwa na kitu kizuri ndani yako, lazima kitapigwa vita, maanake sio kila mtu atakifurahia kipaji ulichopewa na Mungu. Kunao wale watakao kushika mkono na kunao wale watakao kupiga vita. Sasa dhahabu ili ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto.
Kwenye moto.
Nilipokuwa mimi, ile changamoto niliyopata hasa nilipokuwa nikirekodi albamu yangu ya kwanza. Kabla sijaiutoa kule kwenye studio nilipigwa vita sana sana. Hadi niliambia Mungu sasa, manake nienda aliniita ili niweze nikamhudumia. Nikaambia Mungu tu anitie nguvu, yani anipe nguvu, yani nisije nikadidimia katika kipaji alichonipa, nizidi kueneza injili yake. Nilipigwa vita sana sana sana, ambapo sitasema ni wapi nilipigwa vita, lakini nilipigwa vita, bado tuna wapendwa, lakini nilizidi kumtumainia Mungu. Naye niliongea na mchungaji wangu ambaye alikuwa ananishikilia pia mkono sana.
Na kabla hujaenda kwa mchungaji wako, unaweza tueleza juu maybe kuna mtu mahali hapo anapitia vita sawia na hiyo ambayo ulikuwa unapitia. Maybe anajiuliza atatoka kivipi. Unaweza tueleza tu kwa kiufupi tu jinsi ama aina ya vita yenye ulikuwa unapitia na jinsi ulishinda, ili pia yule anayepitia ajue ya kwamba kunaye Mungu anaweza mshindania akapita vita kama hiyo.
Amina. Hasa vita kwa wale walokole, vita alipo hata mahala ambapo unashiriki. Mie nilipigwa vita sana na wale tu tuliokuwa tukiabudu nao. Manake waliposikia kwa mimi sasa Moullyne ameanza kurekodi nyimbo, kukawa na vita sasa, mimi nataka kurekodi, mimi nataka kurekodi. Hilo sasa ikawa ni vita kwangu ya mashindano sasa.
Wana mashindano sasa.
Ikafika mahali sasa nikaambiwa kuwa sifai. Nilikuwa nanyimwa mikrofoni yani, siwezi nikahudumu kwenye madhabahu. Mimi kazi yangu ilikuwa ni tu ni kuenda kusimama kwenye madhabahu na kusimama nyuma, sikuwa naimba yani. Na hiyo harakati unatoa albamu, yani ile vita tu, vita alipo. Ndipo sana nasema kuwa hata kwa wale ambao wameokoka, wakati unapopitia changamoto kama hilo, usikate tamaa. Wewe zidi tu kumuomba Mungu, manake vita lipo.
Usikate tamaa.
Sio kila mtu ambaye anayemuita Mungu, Mungu ataingia ufalme wa Mungu. Manake kunao wale ambao bado hawajajua Ni wito hawajajijua yani jinsi hawajajua yule aliyewaita.
Mm.
Kuna wale bado ambao wanamtumikia Mungu lakini hawajajitolea kiundani.
Mm. Mm.
Lakini kunao wale hasa kwa kupotosha wengine, but kunao wale wanaomtumikia Mungu katika hali ya ukweli.
Mm.
So wakati ningependa tu kuwahimiza wale ambao wanatusikiza ama waimbaji wale waimbaji changa wanaoibuka, yani wakati unapopitia changamoto kama hilo, yamaanisha kuwa una kitu kizuri ndani yako, na hicho kitu kizuri ndicho kinapigwa vita.
Mm. Mm.
So wakati kinapopigwa vita, ukididimia hautaweza, lakini ukizidi ukimshikilia Mungu naye atakuepusha.
Mm.
Sasa Mungu aliniepusha na hilo vita, akaniweka katika kiwango kingine, ndiposa nimefika mahala nilipo sasa hivi.
Mm. Amen. Amen.
Naam.
Msikilizaji, unasikiza jinsi dada wetu tena mtumishi wa Mungu wa nyimbo za Injili anazungumza, anasema yale vita ambayo amepitia. Anatueleza kwamba alipitia changamoto mengi sana, lakini Mungu alimsaidia, alimtia nguvu, alimpa moyo wa kushinda majaribu kama hayo. Hata wewe pengine unapitia vita kama hayo, maybe watu wakuoni, wanaona haufai, wewe sio wa maana. Usikate tamaa, wewe zidi tu kuomba Mungu. Usifunge kuomba, wewe omba tu Mungu, maana Mungu atakuinua na atakubariki.
Kweli.
Si ndivyo?
Amina. Ni hivyo.
Mungu ambaye anatendea watu, Mungu ambaye hawezi akasahau mtu, anaweza kukuinua hata kama vita ni kali kiasi gani. Watu wanaweza kuona hufai, wewe sio wa maana, usikate tamaa.
Amina.
Na dada wetu Moullyne, nikikuuliza, mwimbaji mgani hapa nchini Kenya amewahi kukubariki ama unatamani tu uimbe kama yeye ama utumikie Mungu jinsi anavyofanya?
Nashukuru sana kwa hilo swali.
Mm.
Hasa napenda waimbaji wengi kiasi.
Mm.
Napenda mwimbaji ambaye ningependa Mungu aniinue katika kiwango kile alichomweka ni kama Sarah K.
Sarah K.
Napenda nyimbo zake sana manake wakati anapomwabudu Mungu ni kitu anachokitoa ndani yake, sio tu ya kupendekeza watu wala kufurahisha watu, lakini anajua kumtumikia Mungu na moyo wake wote.
Mm. Mm. Anajua kumtumikia Mungu. Amen.
Ndio kuna waimbaji wengi ndio, lakini hata kuna Evelyn Wanjiru, napenda sana jinsi anavyotumikia Mungu.
Mm.
Wako wengi sana ambapo sitaweza kuwataja wote.
Na nikikuuliza, unadhania muziki katika Kenya, niseme mostly gospel industry kwa kisasa, unaiona ni kama biashara ama ni kama kumtukuza Mungu?
Naam.
Jinsi wewe unaiona?
Nashukuru sana katika hilo swali.
Mm.
Kisasa hivi kwa mtindo uliopo sasa hivi, tunaona Mungu anisamehe, lakini ni heri kusema ukweli.
Mm. Mm. Amen.
Unakuta kuwa imekuwa ni kama biashara.
Ni kama biashara.
Manake ukitaka kupata mhudumu fulani lazima utaitishwa hela fulani.
Mm.
Lakini Biblia yasema kuwa ndio tulipewa free, lazima tuipeane free.
Mm.
Wakati unapoitwa kuhudumu mahala popote, sisemi kubarikiwa ni nzuri, lakini ile hali ya kuitisha fedha fulani, kiwango fulani, haifurahishi Mungu.
Mm. Mm.
Ni vyema ubarikiwe, wacha wale waliokuita wakubariki jinsi walivyoguzua, manake hawatakuachilia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kuwa kunao maybe huenda likawa utakuta kuwa umealikwa mahala fulani, ndio maybe hamna fedha wala dhahabu wa kukufikisha pale, utakuwa umekopa maybe sehemu nyingine ili uweze ukafika pale kuhudumu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati unapofika pale kurudi tena, hata baraka saa zingine tunawasahau watumishi wa Mungu.
Mm.
Sasa ningesihi tu mahala popote wale wote wanaonisikiza, yani wakati tunapohudumu ama kumtumikia Mungu, hasa waimbaji wale walioibuka na wale wachanga, tusije tukaitisha kiwango cha pesa fulani, lakini tuambie tu kile watakachowezeshwa na Mungu atubariki.
Mm. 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 Na umeongea hivyo na nikasikiza ukiongea ukisema ya kwamba wanafaa watumikie Mungu tu, wasiweke kiwango cha pesa ambao wanafaa walipwe.
Naam.
Na unajua pia watumishi wa Mungu kuna wengine wanapenda kunyanyasa waimbaji sana.
Ni kweli.
Usipowapigia bei watakunyanyasa. Unapata mtu anakutoa hapa Nairobi ukaenda ukaimbe kule Eldoret ama kutaka kule Busia ama Kisumu. Unapata mtu anataka kupatia bahasha na kubariki na 5,000. 5,000 ukipiga hesabu ya fare ambayo umetumia, unapata umetumia nauli 3,000. Unapata baki ni 2,000 na pengine umefunga biashara yako.
Hauoni kama hii ni changamoto sana kwa waimbaji kama nyinyi? Kwa sababu ili kuwe mwimbaji ambao umefika kiwango ambapo umefika, umetumia pesa mingi, si ndio?
Ni kweli. Naam.
Na umerekodi album na maybe niseme kama ni kidogo, maybe ni 40K ili ushughulikie mambo kama poster, cover, vitu kama hayo, si ndio?
Naam. Ni kweli.
Na ili ufike kwenye media kuna ile support pia unafaa utoe, si ndio?
Ni kweli.
Ili ngoma zako zipate kufika sehemu ambayo inaweza fika mahali kama kule mtandaoni YouTube. Na tena umetumia pesa kutoa video hii vitu kama hayo.
Naam.
Alafu unapata mtu anakupatia kitu kama hicho. Kama ni wewe unaweza sikia vizuri ama wewe uko tu sawa, usipobarikiwa, umebarikiwa wewe utaenda tu.
Enyewe ni jambo linalokera, lakini ndiposa nilisema kuwa kunao wale wachungaji ambao wanajua huduma ni nini.
Yeah.
Kunao wale watumishi ambao wanajua huduma ni nini. So wakati wanapokuita watakubariki kulingana na jinsi wanavyojua. Manake pia wao ili wafike kiwango walipo hasa wamepitia haya changamoto.
Wamepitia changamoto.
Uimbaji ni kama kuhudumu, ni kama kuhubiri.
Kama
Manake tunahubiria mataifa, kimataifa, taifa lote ili waweze wakafikiwa na hili ujumbe. Sasa sitasema kuwa ni mbaya ndio, lakini ile kupeana kiwango fulani sio nzuri.
Oh, kiwango ndio sio nzuri.
Naam.
Na kuelewa. Msikilizaji, unasikiza jinsi mtumishi wa Mungu dada wetu anazungumza, anasema ya kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu kupitia nyimbo za Injili ama unahubiri Injili kupitia uimbaji, haufai kuweka kiwango kingine ambapo ukiitwa kwenye mkutano unasema wewe unataka 100,000 ndio ukuje ukahudumu hapo, na pengine Mungu amekutuma pale na lengo na sababu ila akoe mtu pale.
Naam.
Sasa waimbaji sana sana wa nchini mwetu hapa Kenya tunafaa turekebishe hapo. Na nikikuuliza dada wetu, kupitia uimbaji, unaona mtu mtumishi wa Mungu maybe amesema juu unaona umesema uimbaji ni kama kumtumikia Mungu, ni kama kuhubiri.
Naam. Naam.
Na uimbaji mi naona ni kama kipaji, ni kama talent. Ni kama talent Mungu anakupatia juu tuna talent nyingi. Kuna wengine ni wachezaji wanacheza mpira na wao wanalipwa. Unapata kuna wale wa athletics wanalipwa, si ndio? Wale ambao wanakimbia wanaleta kikombe kwa nchini mwetu, wakienda kukimbia kule kwenye mataifa ng'ambo kule, na wanalipwa, si ndio?
Naam.
Unapata wanapata pesa. Lakini uimbaji, unapata uimbaji nchini mwetu hapa Kenya, watu wanataka waichukulie sana watumishi wa Mungu maybe ni waimbaji.
Naam.
Sasa wao wanyanyaswe tu, wao wasipatiwe pesa kwa sababu wanatumikia Mungu, na wakumbuke ya kwamba uimbaji pia ni talanta kama hao wengine, si ndio?
Naam, ni kweli.
Hawaoni kitu kama hiyo, uimbaji ni talanta kama wengine, wanafaa waikuze, si ndio?
Naam, ni kweli.
Na changamoto kama hayo, wewe unaweza sema nini kama mwimbaji?
Okay, hasa nashukuru sana kwa hilo jambo yenyewe umesema kweli, lakini ndio ni talanta. Kuna ile kuitwa na kujiita katika kuhudumu ya that's why
Au kuna kuita na kujiita? Hebu tutofautishie kuitwa na kuita. Kujiita na kuitwa.
kuitwa, kujiita ni yule Mungu mtu ambaye amejitolea anasema kuwa nataka kufanya hii kwa ajili ni talent yangu, nipate pesa.
Talent yangu.
But ile kuitwa, yani umeitwa na Mungu, ni ile unafanya ikiwa inatoka ndani yako, ndani ya roho wako. Hata kando na talanta unafanya ili kutukuza Mungu na kubadilisha mioyo mingine.
Kutukuza Mungu.
Kunao watu sasa hivi tunavyoongea wanakunywa kwenye vilabu yani. Wakisikiza nyimbo zako, wakati ile nyimbo ambayo umetoa kwa kupitia kwa moyo, wengine wakilisikiza itafanya iwaguze na watoke pale kwenye kilabu ili waende kanisani waokoke. Sasa talanta ni tofauti tofauti na kuitwa.
Na unajua uimbaji, juu naona ili ufike kiwango ambapo nyimbo zako zinachezwa kwenye kilabu ama kwenye mtaa, ukitembea unasikiza, ama kwa gari, magari, ngoma zako zikichezwa mahali pale, hiyo inatakana ukuwe mwimbaji ambapo ngoma zako zimeshaenda kiwango kingine, na si kawaida, lazima umetumia pesa, umetumia fedha ili ukafika hiyo kiwango ambapo ngoma zako zinaweza kusikika kwa taifa lote.
Naam. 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 Ni kweli. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ili mtu afike hiyo kiwango, si ametumia hela, mbona siitishe akiitwa kuhudumu?
Naam. Naam.
Juu hiyo ni kama kazi yake na tena kumtukuza Mungu.
Ya ndio ni kweli, lakini kumbuka umeitwa na Mungu, haujaitwa na binadamu yoyote. Naye hata Mungu alipeana wokovu, Hatukulipishwa chochote ili tupate kuokoka.
Mm.
Ilikuwa ni free of charge.
Ilikuwa bure ya.
Sasa nasi pia, manake Mungu anatutumia kwa kupitia hizi nyimbo ili tubadilishe mioyo, zile mioyo zilizopotea kule nje, ili wamrudie Mungu mara tena.
Mm. Mm. Amen.
So wakati tuseme, wakati ninapoitwa niende nikahudumu mahala fulani, na kulikuwa na lengo Mungu alikuwa anataka kwa niende kwa kupitia hizi nyimbo zangu pale, hivyo watu waende kuna wale wagonjwa wakapate kupona, kuna wale waliovunjika moyo wakapate kurejeshwa tena.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikiitisha hela fulani, maybe huenda likawa wale watu hawataweza kukufika ile kiwango ninachotaka, nikose kwenda kuhudumu pale, wajua litakuwa ni pigo kwangu, manake sijaweza kutimiza yale ahadi ambayo Mungu alikuwa anataka niende niyatimize pale.
Mm. Mm.
Naam.
Sasa kama we mwimbaji ambao mtumishi wa Mungu tena, wacha nikuite mtumishi wa Mungu. Sasa wewe ambao unaelewa ya kwamba haufai kupiga kusema bei ama kuitisha hela ambayo iko kiwango cha juu.
Nashukuru. Naam.
Sasa kama kwa ule mwimbaji pengine haelewi mambo kama hayo ama hajui, yeye anajua tu ni kuitisha bei, unaweza sema nini ama unaweza mwambia kivipi ama jinsi wewe huwa unafanya?
Hasa sitapenda kuambia kwa wasifanye hivyo, maanake unajua kila mtu ameitwa, kunao kila mtu anao ile njia alivyoitwa.
Kweli. Mm.
Hasa mimi ningependa tu kuwahimiza kuwa okay, sio vizuri kuitisha, ndio ni vizuri, lakini tusije tukaweka tuseme tu ile target yenye hata mchungaji unaona tu wenyewe hawezi hit.
Mm. Mm. Oh, yeah. Hawezi mm.
Wacha Mungu mwenyewe atunenee na wao wenyewe watubariki jinsi walivyoguzwa na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Maanake Mungu, mtu tu yule mchungaji ambaye amepitia haya changamoto, jinsi tu nilivyosema, hata wao wachungaji wanapitia changamoto sana.
Mm. Mm.
Sasa maanake washapitia hilo changamoto, najua yule mchungaji ambaye yule ambaye atakayokuita na amepitia changamoto kama haya, najua kwa lazima kabla haja kubariki atakuwa amejiuliza maswali kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Kabla sijampa yule mhudumu ili hela litamfikisha kweli? Hana watoto pale nyumbani, hana chakula, hana stahili kulipa nyumba, hana kodi ya nyumba, na amekuja kuhudumu.
Mm. Mm.
Enyewe ukimwacha mtumishi kama huyo, itakuwa hata kwa Mungu itakuwa ni kikwazo yani. Naam, sasa wacha watubariki jinsi Mungu atakavyowanenea.
Amen. Yeah, amen.
Naam.
Umesikiliza msikilizaji jinsi mtumishi wa Mungu anazungumza, anasema kwamba enyi waimbaji ama watumishi wa Mungu, kupitia waimbaji msipige bei, mfanye mkijua ya kwamba mnafanyia Mungu na isikuwe ya lazima lazima ulipwe. Mungu akinena moyo wako, pengine kuenda kwako pale inaweza kusaidia mioyo ya mtu ama mioyo ya watu, na mbingu ifurahie kwa kazi ambayo umefanya, na mbarikiwe. Na Molly, nikikuuliza, mostly naona sana sana waimbaji, unapata mwimbaji akianza huduma anaanza akiwa mzuri sana, anaweza kukusalimia, kukuongelesha, lakini baada ya muda mchache ama Mungu kumuinua katika kiwango kingine, sijui ni neema huwa inaongezeka, ndiposa wanaingiza kiburi.
Naam. Naam.
Unapata mwimbaji ana kiburi, hataki kuelewana. Wakikutana kwenye mkutano, anataka yeye ndiye wamsikize, hataki hata wengine. Ukisikiza kama kuna mwimbaji mwingine nilikuwa namfanyia interview mahali hapa, ananieleza kuna wakati aliitwa kwenye mkutano pale kule Kibera, na alipofika kwenye mkutano, sitaki kutaja jina ya mwimbaji, akaita huyo mwimbaji, maana yeye ndiye alikuwa mgeni pale, akamuita ati pia mimi niko na kanda, nataka unipe nafasi nikaimbe nikahudumu.
Naam.
Huyo mwimbaji akamuita kanda, akamuuliza, wewe ndio unaimba nini? Ama wewe ndio unaitwa nani? Hebu niimbie wimbo wako kwanza nisikize, kama ni tamu ndio nikupatie nafasi. Mambo kama haya, mbona waimbaji mkianza mnaanza vizuri, lakini ikifika kiwango kingine mnaingiza kiburi sana?
Sasa nashukuru sana kwa hilo swali, hasa wasikilizaji wetu ningependa kuwaambia hivi, hilo sasa ni kiburi.
Mm. Mm.
Wakati kiburi kinapoingia ndani mwako, neema ya Mungu linatoweka.
Mm. Mm. Mm.
Sisi sote ni waimbaji. Yule aliyeomba nafasi ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Wewe uliyepewa nafasi ni mwimbaji.
Mm.
Sasa ni vyema So okay, mahala ambapo alikosea ni kumwambia amuimbie asikize kama ni tamu.
Mm. Eh.
Manake hata yeye huyu huyu aliyeitwa kuwa mgeni wa kuhudumu hiyo siku hakuwa anajua chochote wakati alipokuwa akianza uimbaji wake.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Lakini sasa wakati alipoinuka kidogo, kiburi kilipoingia, hilo ndio tatizo kubwa sana, yani hilo ndilo tatizo kubwa sana nchini mwetu.
Mm. Mm.
Sasa ningewasihi tu ama ningewaomba hasa waimbaji wote, mi hupenda kuwaita watumishi yani, ama ministers wote, ni vyema tunyenyekee, maanake wakati unaponyenyekea, tunyenyekee na tuwashike mikono wale ambao ni wachanga bado katika hali ya huduma.
Mm. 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 Mm.
Wacha tu grow pamoja na wao, naye Mungu atazidi kutubariki.
Amen.
Naam.
Na nikuulize swali, niruhusu nikuulize, umeoleka?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Mie bado sijaoleka, lakini namwamini Mungu.
Au bado hujaoleka? Na changamoto nyinyi wasichana huwa mnapata kama jinsi wewe ni msichana ambao bado hajaoleka anatumikia Mungu, changamoto gani unapata kwenye huu safari ya muziki?
Naam, changamoto zipo hasa kwenye huu safari kwa wale ambao hawajaoleka, lakini tunaambiwa kuwa ni lazima ustand firm, usimame thabiti, imara.
Mm. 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 Imara. Mm. Mm.
Ukisimama imara na Mungu nayo hayo yote changamoto hayatakuweza yani.
Eh,
Mungu atakupa nguvu ya kuzishinda yale majaribio.
ya kuzishinda. Mm.
Naam.
Na nikuulize swali, niruhusu tu nikuulize, maana naona hiyo swali nimeisikia, tulikuwa wakati mwingine tulikuwa na mada kama huo.
Mm.
Unapata mwimbaji sana sana wanadada ambao maybe wajaingia kwenye ndoa, akianza huduma ya uimbaji, unapata maybe anakuwa na changamoto, maana akienda kwenye studio kwa sababu haezi akapata ile hela ya kurekodi, unapata producer anataka alale na yeye ndio akaweza kumrekodia wimbo ambayo ina nini inatoka na muziki ambao niseme ambayo inakubalika nzuri, ambayo iko na quality nzuri.
Naam. Mm. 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 Mm.
Changamoto kama hayo mbona au maproducer wanafanyia wanadada ambao hawajaoleka ama wale ambao hawajaingia kwenye ndoa?
Mm. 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 Hasa nitasema kuwa hilo ni jambo la kishetani kuingia kwa roho ya mtu, lakini mimi ningewasihi waimbaji wote, hata wale wachanga, kuwa usije ukaruhusu ukampa shetani nafasi ili uweze kufika ile lengo unayotaka kufika.
Mm. Mm.
Ukiwa tu faithful, ukimwamini Mungu na ukatae hayo magendo, Mungu atakupa njia inayostahili na usimame imara kama mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Na hao wa producers wanaofanya hivyo sio jambo nzuri kweli. Najua
Sasa mtu kama wewe hujaipitia kitu kama hiyo, kama challenge kama hiyo, unapata producer anakuambia ila kurekodi wimbo lazima.
mie nashukuru Mungu sana kwa ajili ya producer wangu Barikiwa Studio Melody.
Mm.
Hakuwahi fanya mambo kama hayo, sikuwahi ona.
Mm.
But nao pia nilikuwa na wachungaji watumishi wangu walionishika mkono.
Mm.
So nashukuru Mungu sana na ile kuomba, yani kufunga na kuomba, Mungu aliweza kuniepusha na hayo yote.
Mm. Mm.
Naam.
Juu umeongea vizuri sana juu kuna wanadada wengi tulikuwa na mada wakati mwingine pale kwenye mtandaoni, unapata wasichana ambao wanaingia kwenye muziki au maproducer wanachukua advantage sana kuwanyanyasa kwa sababu hawawezi wakapata hiyo hela, lazima wafanye vitu kuzini nao ndio wafanye nini ndio wakamrekodi.
Mm. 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 Mm.
Na changamoto juu naona ziko mingi, unapata ili ngoma zako ziende mahali ama ifike wapi, lazima ufanye vitu kama hizo, ama unapata ukienda kwenye mkutano kuna watumishi wa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Si sitaki hata niwaite watumishi wa Mungu, maana wamejiita, wanataka wajidanganye watumishi wa Mungu, lakini wakikuita kwenye muziki wanakuita kwenye mkutano yao, lakini wana lengo na wewe kwa sababu wewe ni mwanadada.
Mm. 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 Mm.
Juu hauna bado Mungu bado hujafika kile kiwango kuingia kwenye ndoa, bado unatumikia Mungu, niseme ukiwa single, bado wewe ni single na wewe ni mwanadada ambao unatumikia Mungu, Mungu amekupaka kwa uimbaji.
Mm. Mm. Mm.
Unapata watumishi wa Mungu wengi wanachukua advantage
Mm. Mhm. Mhm.
juu wanaona huyu ni mwanadada, ili amuite kwenye mkutano, ampatie hela mingi, maana anakuja kuhuduma, nataka afanye matendo kama hayo.
Mhm. Mm. Mhm.
Wewe changamoto kama hiyo hujaipitia ama hujaiyaona?
Nashukuru sana kwa ajili ya hilo swali, lakini kabla ningependa kusema kuwa changamoto ndio zipo, lakini inalingana na jinsi utakavyoichukua ile changamoto.
Mm. Mm.
Wachungaji kama hao hatusemi hata ni wachungaji, manake wamejiita. Ndio maana.
Amen.